Jina lako litukuzwe Mungu wetu, maana wewe ndio Mungu unayestahili kutukuzwa na kuhimidiwa milele yote. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza. Hakika wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba, hakuna mwingine kama wewe, bali ni wewe peke yako Bwana. Jina lako litukuzwe milele yote, jina lako lihimidiwe milele yote. Pokea sifa za watoto wako Bwana, pokea kuabudu kwetu. Uhimidiwe na utukuzwe milele yote, uhimidiwe na utukuzwe milele yote, maana wastahili Bwana. Wewe Mungu uliyetuumba sisi wanao wako kwa mfano na sura yako, tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako. Tunaomba muda huu useme na kila mmoja wetu. Tunaomba muda huu Mungu utufundishe neno lako, tufundishe neno lako tena Bwana, tufundishe neno lako tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, jikabidhi mikononi mwa Mungu. Tamani siku ya leo Mungu aseme na wewe. Tamani siku ya leo Mungu afanye kitu katika maisha yako. Tamani mafundisho haya ambayo tutafundisha muda sio mrefu, hebu kayapokee katika uelewa mwingine, ili Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu Roho Mtakatifu akuonyeshe tena yaliyo mema katika maisha yako, akuonyeshe baraka ambayo Mungu ameziweka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto wako, siku ya leo, saa hii, ninaomba useme na mimi, useme na mimi kwa njia ya neno lako. Fungua akili yangu, fungua na ufahamu wangu, fungua na ufahamu wangu, ili niweze kusikia neno lako na kulielewa neno lako ambalo ni uzima, ni uzima, neno ambalo linaponya, linaokoa, linafanya upya. Kwa neno lako siku ya leo uniponye, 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 unipe nguvu, unipe uzima ya roho na mwili, ya roho na mwili. E Yesu, e Yesu, maisha yangu unayajua wewe, unayajua wewe, na yakabidhi mikononi mwako, na mimi mwenyewe ninajikabidhi mikononi mwako. Naomba uniongoze, naomba uniongoze katika safari yangu ya maisha yangu yote. Kikwazo chochote, roho yoyote, kizuizi yoyote inayenizuia nisisikie neno lako, nisipokee baraka zako, nisipokee baraka zako, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo na majini, nguvu za kichawi, za kiganga, za kishirikina, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tulia tukimya. Bwana Yesu, ninawakabidhi hawa mikononi mwako. Naomba damu yako Yesu atakase, damu yako Yesu afunike. Nakataa kila roho yoyote ambayo Mungu ni roho za mpinga Kristo, ni roho za upelelezi, ni roho ambazo zinazuia hawa wasione wema na baraka zako, katika jina la Yesu. Aje mtu yoyote ambaye amesimama mbele yako ili kusudi usipokee neno la leo, ili kusudi usikutane na baraka zako, ninakataa hizo nguvu za giza zote katika jina la Yesu. Kwenye anga na kwenye ardhi, pande zote, malaika wa Bwana wapite, wapite upande wa mashariki, kaskazini, kusini, katika jina la Yesu. E Mungu, kila pande weka malaika wa ulinzi, weka malaika wa vita, vita vyovyote ambavyo wanao wako hao wanapitia Bwana katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Malaika Michael, kamata hao, kamata hao, pigana na hizo vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, ninaomba na damu yako itufunike. Fungua na anga la mahali hapa, fungua na mbingu, e Bwana, zikae wazi kwa ajili ya watoto wako majira na saa hii, ili tuweze Mungu kupokea na kusikia kile ambacho wewe umekusudia siku ya leo tuweze kusikia. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amina. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Ongeza tena makofi, ongeza makofi kwa Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu wa mbinguni akubariki. Mwambie tena Mungu wa mbinguni akubariki. Mbariki tena, mwambie Mungu akubariki. Mbariki kwa baraka.
Zote za rohoni na mwilini. Mwambie Mungu wa mbinguni akubariki. Mwambie akubariki na familia yako. Mwambie akubariki na kazi yako. Mwambie akubariki na kila kitu chako. Mwambie akubariki na kila kitu chako. Mwambie tena akubariki na kila kitu chako. Mwambie akubariki na mambo yako yote. Mwambie pokea katika jina la Yesu. Mwambie pokea katika jina la Yesu Kristo. Mwambie tena pokea katika jina la Yesu Kristo. Aliyepokea kwa imani na iwe kwake katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Unaweza kukaa, unaweza kukaa. Kaa tu. Mungu asikuache, Mungu asikupungukie, ukaone baraka za Mungu katika mambo yako yote. Amina, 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 amina. Jumatano iliyopita tulikuwa na somo linalosema namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Waliokuwepo nafikiri tumeandika hivyo. Na neno ambalo linatuongoza ilikuwa ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 1 aya ya 3. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 1 aya ya 3. Namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Mtume Paulo anasema ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Muulize nini yako, unataka kubarikiwa na Mungu? Muulize tena, unataka maisha yenye baraka? Muulize tena, unataka maisha yenye baraka? Hivi ukisikia maisha yenye baraka unaelewa nini? Ukisikia maisha yenye baraka ni mawazo gani au unakuwa na mtazamo gani? Lakini kimsingi tunachotaka ni maisha yenye baraka, na kila mtu ndicho anachokitamani. Maisha iliyojaa baraka za nani eti jamani? Maisha iliyojaa baraka za nani eti jamani? Hakuna mtu anayetamani mabaya. Hakuna mtu anayetamani maisha yenye laana, yenye mateso. Kila mtu anatamani maisha iliyojaa baraka za nani eti jamani? Maisha iliyojaa baraka za nani jamani? Yaani Mungu akubariki wewe na watoto wako na wajukuu wako na vitukuu vyako na vizazi vyako vyote vya sasa na vinavyokuja. Amina. Amina. Amina, amina. Tunachotaka ni maisha yenye baraka za nani jamani? Ni maisha yenye baraka za nani? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nataka uelewe ya kwamba tunaposema maisha yenye baraka, hatuongelei tu kwa habari ya maisha ambayo ni kumiliki na kutawala mali na anasa za ulimwengu huu. Hapana. Baraka za Mungu ni zaidi ya kuwa na mali. Baraka za Mungu ni zaidi ya kuwa na pesa. Sema amina. Sema amina. Baraka za Mungu ni zaidi ya kuwa na magari na majumba na vitu vyote vya ulimwengu huu. Hello? Hello? Kwa nini nasema hivi? Unaweza ukawa na mali za ulimwengu huu, ukawa na magari, ukawa na pesa nyingi, ukawa na majumba na kila kitu, lakini maisha yako imejaa laana, imejaa mateso. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Ukawa mtu wa mahangaiko, hauna amani, haufurahii hiyo mali, haufurahii hizo pesa wala hizo majumba. Tunachotaka ni kumiliki na kutawala baraka za Mungu, kuzifurahia baraka za nani eti jamani? Za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya hapa duniani ni maisha ambayo Mungu ametupa kama zawadi. Tuyafurahie, tuyaishi kwa amani na kwa furaha, tuyafurahie baraka za nani eti jamani? Za Mungu. Hebu sema baraka za Mungu. Hebu sema baraka za Mungu. Hebu sema tena baraka za Mungu. Baraka za nani jamani? Baraka za Mwenyezi Mungu ndizo tunazozihitaji katika maisha yako. Ukifanikiwa kutawala na kumiliki baraka za Mungu katika maisha yako, maana yake nini? Utabarikiwa wewe na uzao wako wote. Utabarikiwa wewe na uzao wako wote. Sasa tufanye nini Namna gani, jinsi gani, nini cha kufanya ili baraka hizi za Mwenyezi Mungu zifuatane na sisi na watoto wetu na uzao wetu. Maandiko yanasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 aya ya kwanza, anasema ya kwamba basi Ibrahimu alikuwa mzee sana, lakini Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote. Lakini Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote. Mungu akubariki katika mambo yako yote. Abariki kazi yako, abariki ndoa yako, abariki watoto wako na wajukuu wako wote, na masomo yako yote abarikiwe. Ibrahimu alibarikiwa katika mambo yake yote, katika vitu vyote alivyo navyo. Ibrahimu alikuwa akiona mkono wa nani jamani? Wa Mungu. Ibrahimu alikuwa akiona mkono wa Mungu. Mambo machache ambayo tuliangazia siku ile ya Jumatano. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Sasa nitafanya marejeo kidogo kwa ajili ya wale wengi ambao hawakuwepo Jumatano iliyopita. Nikasema ya kwamba jambo la kwanza la kuelewa hapa ni kwamba Mungu tayari ametubariki. Mungu tayari amefanyaje jamani? Mungu tayari amefanyaje? Mwambie jirani yako, baraka za Mungu tayari zipo. Mwambie tena, baraka za Mungu tayari zipo. Baraka za Mungu tayari zipo. Maandiko yanasema ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote. Hiyo ni jambo la pili. Tayari baraka za Mungu zipo. Mungu ameshatubariki. Tayari zipo. Yaani zipo hata kama uzioni, hata kama unapita katika mapito magumu, hata kama una mateso kwa sasa tunapoongelea, hata kama tunapoongea kwa sasa, ukitafakari kila eneo la maisha yako huoni mema, huoni mafanikio, lakini kimsingi Mungu tayari amebariki maisha yako. Baraka za Mungu tayari zipo na ni baraka zote. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimbariki Ibrahimu katika vitu vyake vyote. Atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, lakini ndani yake nani jamani? Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza, elewa hii, shika kichwani kwako. Wewe jua kuwa na huo mtazamo ya kwamba mema, mafanikio, maendeleo tayari zipo, Mungu ameziachilia. Ndio maana katika Zaburi ya 24 anasema ya kwamba dunia na vyote na vinavyojaza dunia ni mali ya nani jamani? Ya Bwana. Na wote wanaokaa katika dunia ni mali ya nani? Ya Bwana. Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo maendeleo tayari yapo, mafanikio tayari yapo, baraka za Mungu tayari, Mungu ameshabariki kazi yake. Halo? Halo? Wewe ni kazi ya Mungu, sio kazi ya Mungu. Kila alichokifanya Mungu, tazama, ni chema. Kila kazi aliyoifanya Mungu, Biblia inasema ya kwamba tazama ya kwamba ni chema. Alipombariki mwanadamu, cha kwanza kabla ya kuingia katika bustani ya Eden, maandiko yanasema ya kwamba akambariki. Akafanyaje? Akafanyaje? Akambariki. Kwa hiyo elewa hiyo moja ya kwamba baraka tayari zipo. Lakini swali linakuja, nifanye nini sasa? Namna gani nifanye ili kuzivuta hizi baraka, nizimiliki, nizione katika vitu vyangu vyote, katika mambo yangu yote. Yaani nione baraka za Mungu katika kazi yangu, nimuone Mungu akibariki uchumi wangu, nimuone Mungu akibariki watoto wangu. Wale watoto wazuri wacha Mungu, wenye hofu ya Mungu, ndio wasome, lakini wale ni watoto wanamjua nani jamani? Mungu. Lazima uelewe hii. Usipoelewa itakuwa ni kipengele kingine. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu ametubariki kwa baraka zote. Mungu ametubariki kwa baraka zote. Hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, baraka za Mungu zimefichika ndani ya Yesu Kristo. Baraka za Mungu zimefichika ndani ya nani jamani? Aliyezibeba baraka za Mungu ni nani jamani? Mwambie jirani yako Yesu. Kwa Kiswahili chepesi, nje ya Yesu hakuna nini? Baraka. Nje ya Kristo, nje ya Mungu hakuna nini yote jamani? Baraka. Hakuna baraka. Hakuna baraka.
Namna ya kuvuta baraka za Mungu katika maisha yako. Nifanye nini sasa? Tukajifunza jambo moja. Jambo la kwanza, kuishi katika kusudi la nani? La Mungu. Mwanzo sura 12 aya ya kwanza mpaka aya ya 5.